Hi guys, my name's Irene Nekesa31. If you're new here, yani mama yao, the best chief chef in Africa. So guys, watu wanasemanga Irene unapikanga makofi ya jana. Napikanga makofi kwa sababu mmesubscribe tunaingia 100K. So guys, guess what? Leo. Hey, oh my goodness, hamuko tayari. Hamuko tayari. Enda ukae kwa kiti hapo uniongoje nikikuja. Na si kukuja tu, leo niko na surprise, niko na surprise guys yenu. Bila kuendelea, so guys, hapa ninaandaa chakula. So nimewekelea maji yangu ya ugali hapa, alafu niko na kanyama. Hey, oh my goodness, ona hiyo nyama venye inakaa tamu. Alafu tuko na greens hapa. Yeah. Alafu tuko na nini ingine? Hiyo itakuja baadaye. So lakini niko na nini leo? Leo niko na surprise, niko na mgeni anakuja. Na si mgeni tu. Kesi watu, acha nione hapo comment section watu wakiongea kesi ni nani? Ukipata tu hiyo sahi, kwa hii intro, nakupea 100 bob. Hiyo 100 bob ni pesa mingi sana. So, wacha nione kwa comment section mseme ni nani anaingia hapa kwangu. Mtu mwenye mchai muona, mtu mwenye chai mkaribisha kwa hii nyumba yangu. Mgeni ambaye mnapenda hapo pia ako kwa, tuseme kwa social media, ako openly, anakuanga hapo, ni bado ni rafiki yenu. Guys, wacha tupike ugali tukiendelea. So, bado atafika, ako kwa njia anakuja. So guys, acha tu wait kidogo tuone kama akipiga simu mtaona ni nani anaingia guys. So kaa hapo, leo niko na surprise yenu. So acha tuendelee kupika, chumaji iko ready, ndio hiyo inachemka. Tupike ugali, na si ugali tu, tunapika Raha Premium Mautamu ama Kavagara. Yes. So guys, surprise imefika. Fungeni macho. Fungeni macho. Ni wageni wamenipigia simu, wamefika hapa nje. Guys, aki, please, kama huja subscribe hii video, subscribe kwa sababu leo nawaletea surprise. Surprise, nawaletea surprise. So, he. Kaeni hapo nje nifungue kwanza. Sasa!
Irene alinipea spare key.
Shika, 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 waambie watu.
Irene alinipea spare key. Alafu sasa nasikuwa surprise naingia kwake.
Karibu, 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 leta. Unachua mgeni.
Ngoja. Nimesema unipea spare key. Wataninyang'anya kwa njia key wakuje kwako.
Karibu mama. Sasa ni hug, ni hug, nisikie vizuri.
Wewe. Anita ingia. Wewe unanihug na mtoto wangu ako nje.
Acha nikwambie, Josephine anashindwa huko kwa sifuri, anafanya hivi, anaenda akiangalia.
Unataka
So karibu, karibu kwanza.
Irene amenihug na mtoto wangu ako nje. Na namunyu ikimkula nje.
Hapana. Wacha nikwambie, mtoto hawezi kuliwa. Kwanza hapa kwetu kuko na security. Kama hujaiba bedi yangu wako tu sawa. So karibuni, karibuni, tuache tufunge mlango. Acha tufunge mlango. Karibu wageni kwangu. Sasa karibu.
Asante.
Unajua sasa nilikuwa nimekaa, ninashindwa Josephine nitamkaribisha lini? At least akunywe maji baridi kwangu. Karibu nyumbani kwa mansion, kwa supermarket.
Supermarket.
Josephine achai ingia hapa kwa hii nyumba, ni mara yake ya kwanza. Welcome na Anita.
Kweli, thank you.
You are daughter. You are a daughter.
Anita unacheka nini?
Beautiful girl. So guys, wacha niwaambie ni furaha kukaribisha my sister leo. Nimesema at least I enjoy, aki nisikuwe tu na kujanga huku paka na mwenye wa mkate watu wanafeel vibaya. Na feature aki leo nimesema hapana, Josephine, leo ni siku yako, at least you come to have fun, to enjoy too. Yani wacha nikwambie, tumetoka mbali. Kuna mtu anasemanga mmetoka naye mbali. Kuna msichana nilikutana na yeye, nilimuona tao siku moja na akasema Irene, tumetoka mbali, si ni Waluhya. So Josephine, tumetoka mbali juu hakuna mahali kwenye hajaifika, kwenye sijaifika.
Natoka mbali.
So na pia tunatoka, wacha nikwambie, watu wanaulizanga Josephine, huyu ni sister yako, huyu anatoka wapi? Wacha nikwambie kwa kina Josephine na kwetu. Sasa Josephine akiiba kitu Anitafute mimi.
Ni pua na mdomo.
Mimi nikiiba kitu watafute mimi.
Wewe Irene, usikuwa na plani kuiba kitu alafu wakuja wanishike.
Watafute Josephine. Ninawaambia tu, nakwambia in case of anything upate umeiba bwana wenyewe Josephine.
Ni wewe utashikwa.
Ni mimi nitajibu mashtaka lakini si bwana wacha, kwa sababu sisi tutapata tu watu wetu. So Josephine, karibu. Nilikuwa naandaa huku maandalizi, acha nimalize.
Asante.
Karibu Anita. Ndio huyo handsome Joshua. Say hi Joshua.
Ah. Joshua ndio hujanipea high five. Wewe huyu tulikuwa na yeye akitoka shule na hata hakuniambia wanapanga kunini? Kusurprise Muluya.
Unajua ningesema nina waita Josephine, nimempigia simu actually imekuwa 6 hata ukiangalia simu yake. Nikamwambia Josephine akisupitie huku jioni. Akasema sawa, hata tuko hapa kwa Jane. Sasa nikasema huyu ataharibu surprise tena. Atasema nini ananipitia huku juu Jane itakuwa surprise yake baadaye. So unajua Jane ni mama yetu. So huyo itakuwa special. Na nikasema Josephine pitia tu huku. So ni ile ananiuliza, nikuje saa hii? Nikasema lakini kakaa kidogo nilikuwa napitia mahali ndio nikifika labda saa 1:30 hivi. So ameshaingia box na ameingia. But nimefurahi sana ameitikia wito na amefika. So mimi kama mama yao nimesema Muluya lazima umshughulikie upande huu wa chakula wa tumbo.
Watumbo. Mi hata nisha salivate. Anita, wewe usikii kitu kwa tumbo.
So karibu karibu.
Lakini Irene, nani alisema nini Waluya wapende tu ugali?
Si ati kupenda. Josephine, hii ni chakula yenye inatupea nguvu. Unaona kazi yenye tunafanyanga? Wewe si unaenda kwa utu venye nasikianga venye unapanganga nguo. Unafikiri kama ukuwa unakula ugali ungekuwa unapanga hizo nguo?
Unapata kizunguzungu.
Lazima pia usitume. Mluya ni kukula ugali. Mambo ya mchele achana nayo. Hii inakuanga kama lunch time. Ugali unakula at least ukiamka asubuhi unakuwa na hiyo energy ya kufanya kazi. So si ati chakula ya ugali ni ya Waluya. Saa hizo acha nikuambie ukitembea 90% si ya Wakikuyu, si Wakamba, watu wanaichanga tu ugali.
By the way, naona saa hii Araha iko Dubai, sijui iko wapi, juu ya nini?
Ugali domo. Si ndio? Na si ati ni Waluya peke yao. Chakula saa hii wamekuja kugundua, kwanza tumewapea secret, ile kitu ya kuwapea energy. Kwanza wanafaa kutulipa sana.
Anita, sisi tuoshe mkono ama tungoje ugali? Eh? Tuoshe mkono ama tungoje watu waambie oshe mkono? Tuoshe mkono.
Wageni wangu poleni. Sasa nikwambie Waluya.
Irene, hiyo ugali ni kidogo, wacha kushika.
Hii kidogo.
Si umesema Waluya?
Mimi sijui kama ni ndogo, cha nisongeshe kwa huku msijali.
Lakini sasa unajua mimi Irene ni kama sister yangu. Haizi niletea maji kunawa mkono.
Sasa Josephine, wewe ni mgeni, tunakufanyia special day leo.
Irene, sawa.
Kaa chini.
Lakini nitaaibika. Anita, sitaibika. Mimi nilikuwa nakusaidia.
Nishikie hivi. Hii nyumba yangu ni kubwa lakini ndogo, nachiringanga tu. So weka hapa hivi.
Sijali.
Hata Josephine anapenda kukula mafupa. Nani hajui kama Josephine anapenda kukula mafupa?
Nilipata mtu but siwezi kuambia ni nani. Nilipata nani?
Nani huyo?
Nilipata msaidizi.
Msaidizi anakusaidianga. Sijui kama itaanguka hapo lakini haitaanguka.
Ona.
So, alafu kuna Anita, unakunywa mala? Shika ndio hii hapo acha.
Nitaambia anti hakuna kitu sikulangi.
Mimi sikulangi Blue Band.
Joshua nimeweka hapa yako.
Blue Band si chakula.
Mimi sikulangi liver.
So guys, kabla watu wanawe mkono, mimi nakatanga hii ugali. Angalia hii ugali na ni raha. Ina tonjo. Muluya. Mimi nashindwanga. Watu hawanitafuti niende niwapigie ugali ya Waluya.
Mimi nimengojea chakula. Anita. Anita, unajua shida ya watu wa kamera. Shida ya watu wa kamera. Wakiweka hapo chakula wanaanza kuongelelea kamera. Na mimi niko na njaa.
Hadi.
Hiyo ndio maana mimi Nilikuwa nikiitwa ugeni, nilikuwa nakula kitu kwanza ndio niende. Kuna siku nilienda nikaosha mkono nikakaa 30 minutes food haifiki.
Hakuna food.
Sasa tumeenda hizi nini? Hizi family gathering. So mkifika huko mko watu more than 100.
Wanakuosha mkono.
Wanawanawisha wote kwanza ndio waanze kuleta food. Niongezee kidogo. Inatosha. Wanawanawisha wote, alafu wakinawisha wanaleta ugali.
Shika, shika madam.
Guys,
Nitashika sabuni. Joshua, unaenda wapi? Acha nikwambie.
security.
Acha nikwambie kitu moja kwa hii nyumba. Joshua akisikia geti ikifunguliwa anaenda kulock mlango. Na kuja tunakuanga tumefungua mlango, tunakuanga
Security. Joshua, that's good.
wanakuanga wamelock mlango. So security niko nayo. Joshua, good job baba. Thank you so much. Anita, enjoy sasa leo. Si ndio?
To the fullest. Ndio ametupea kitambaa.
Joshua umeonawa?
Na unafanyanga hivi, unafanyanga hivi, hivi.
Acha nimalize nikuletee. Ai.
Shika jipanguza, wachane na vitu za wazungu.
Guys, karibu. So, wacha tubariki, wacha tu Joshua usipoteze hiyo kitu ya nani? Unaitwa nani?
Ya kare mamani.
Msijali, nyumba yetu ni kubwa. Mungu atatubless tuhamie nyumba kubwa, so msijali.
Lakini Irene wewe shukuru Mungu. Hii nyumba mko watu wawili, unataka Mungu akubless na nyumba kubwa ufanyie nini? Hiyo bedroom nani atalala huko? Nani akae kwa kiti?
Sasa si at least hata wageni wakikuja nakuwa niko sawa.
Kwani saa huko sawa?
Wageni wakikuja sasa, unajua sasa nafukusanga wageni.
Mimi si mgeni. Mimi si mgeni.
Sasa unaona tukishamaliza kula na kuambia sasa mlango ndio hiyo.
Lakini
So tuombe. Baba, tunaomba ubariki hii chakula tunapokula Baba, ikuwe ya manufaa katika maisha yetu. Mungu, wenye hawana wabariki, wakumbuke, kumbuka wenye wako hospitalini, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
amen.
Amen. Amen. Karibuni sasa, karibu.
Asante.
Karibu, karibu wageni wangu leo.
Ambia auntie asante. Mimi umeniambia napenda mfupa. Wacha tu confirm.
Confirm. Josephine lazima confirm.
Huwezi ni copy. Anza na ugali.
Shika mboga. Nimekaa mbali aje? Acha niwasongeshee ugali hapa.
Anita na copy anaanza na nyama kama mimi.
Sawa, karibuni.
Asante.
Unajua ukiwa kwako, ukiwa na wageni, inakuanga ni pressure, lazima wageni wakule, alafu ndio uendelee.
Irene, serve tu mboga.
Ndio hii. Josephine, unajua mimi nilijua lazima juisi ikue kwa sababu ikikosa sitaweza Josephine.
Serve tukule tukipiga story.
Takwambia sasa umenipea hii chakula inaninyonga nyonga kwa nini?
Imagine mgeni akuita akupee chakula na akunyime juice.
Joshua, unataka kukaa chini? Sawa, okay. Huyu anachipamba akikaa chini.
Imagine hata mimi kitu imekuwa inaniambia tu kaa chini.
Unasikia kukaa chini? Ni venye nyumba iko kubwa sana.
Anita, unataka kukaa chini ama kwa kiti? Imagine tunajiforce tu, hata Anita nataka kukaa chini.
Sawa, mimi sina ya kuongea kwa sababu sasa nataka ugali tuweke chini.
Asante. Imagine hiyo ni shida na Waluya.
Leta. Watu wanasemanga ati unakaa chini unyoroshe miguu ndio ugali iende kila mahali.
Nimetayarishiwa stools nzuri na mnakaa chini.
Ndio maana unapatanga Waluo wako na masikwembe.
Mtu anakula ugali anashiba, lakini ile umekaa huko atunajifanya unafuata vitu za wazungu. Joshua, mala si ni yako. Oh, nyumba ni kubwa.
Nyumba ni kubwa, si nimewambia nyumba ni kubwa.
Nitasonga kidogo. Acha nitasonge pa. Aha, hapo ni sawa.
So sawa. Anita, ndio hiyo maziwa mala sasa ni kukula. Tumalize kila mtu, tumalize hiyo ugali sawa? Kila mtu amalize hiyo ugali. Lakini nikwambia hii chakula mimi mwenyewe nimepika, lakini venye naisikia venye inatonjo. Guys.
Irene, wacha kuwa kama mama fulani. Alikuja, tulikuwa
Mluya.
tunafanya housewarming. Nyumba ya sister yangu alikuwa amejenga. So akafika akatupikia rice. Alipika rice poa, but bahati mbaya kitunguu iliungua. Hii rice inakaangangwa na kitunguu tu. So tulikuwa tunakula, anasema Kwa naongea Kiganda. Ati, lakini hii chakula imekuwa tamu. Hata kama kitunguu imeungua lakini imekuwa tamu.
So guys, nimeshukuru sana kwa kukaa hapo kuwatch video zangu. Guys, make sure umesubscribe to Irene Nekesa31. Make sure umesubscribe to Josephine Kinuche. Yani mwalimu. Guys, please, please. Tufikisheni 100K. 100K aki. Tunawapenda tu sana, wacha tuseme bye bye bye. Bye.
Bye bye.
Bye. Mwa, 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 mwa.
Irene, hii ugali ni tamu. Ama sijui stew ndio tamu. Sasa issue, acha sasa mimi niambie watu bye. Unajua umeniambia niambie watu bye na ugali ulikuwa kwa mdomo. Bye bye.